Ani akipiga unaweza shika.
Faruku, tusaidie kitu. Tanzania tumekuwa wachezaji magolikipa, hususan nafasi ya magolikipa, sio wengi wanatoka kwenda kujaribu nafasi zao nje ya nchi kwenye ligi zingine. Labda wewe unahisi ni nini, lakini pia una ushauri gani kwa magolikipa wenzio ambao ni wazao?
Kwanza nikwambie, kama mchezaji wa nje kucheza nje ya nchi yako sio rahisi. Sio rahisi, nataka moyo, nataka kustahimili. Na mimi nimecheza mwaka mmoja hapa Bongo, na kusema ukweli nimeona vipaji. Nimeona kuna makipa wazuri na kuna walimu wa makipa wazuri. Tuseme tu ni muda bado hujafika, au mtu ana malengo yake ambayo anataka afanikishe ili mradi ndo afanye nini, ndo aondoke. Umeona? Lakini mimi naweza wa advice kwamba mtu akapata nafasi ya kwenda nje, aende ajaribu. Hakuna kibaya, ukifeli utarudi nyumbani, na ukifanikiwa unafanikiwa unaenda zaidi, kwamba hakuna kitu chochote, hata biashara lazima sometimes mtu chukue risk. The higher the risk, the bigger the profit.
Unamshauri nini sasa swaiba wako Metacha? Kwa sababu umesema ni golikipa mzuri. Unamshauri nini aendelee kubaki Yanga au akajaribu bahati sehemu nyingine kama wewe ambavyo umejaribu Yanga, umetoka Kenya umejaribu Yanga. Yeye unamshauri nini?
Mimi ninachoweza kumshauri Metacha sio swala la kuondoka, bali ninachoweza kumshauri ni kwamba tuendelee kupambana mimi na yeye, tutiane nguvu, tushikamane ili mradi timu yetu iende mbele, na kama yeye ataamua kuondoka, hayo atakuwa maamuzi yake, unaona, kwa sababu maisha ni ya kila mtu kwake mwenyewe.
Unazungumzaje uwezo wa Peter Manyika, kocha wenu wa magolikipa pale Yanga?
Uwezo wa Peter Manyika siwezi kuzungumzia sababu ni kitu ambacho kinajionyesha. Ni kitu ambacho kinajionyesha. Nikupatie mfano kwamba mechi nimecheza watu wameziona, mechi Metacha amecheza watu wameziona, na mechi ambayo Kabwili amecheza watu wameiona. Kwa kumaanisha ni mwalimu mzuri, ni mwalimu anajua kufundisha na uwezo wake unaonekana kupitia kwa makipa wake.
Sisi Metacha tunapita mitaani, watu mashabiki wengi Yanga wanaambia, bwana Faruku golikipa mzuri, lakini mipira ya cross bwana Faruku anatuua sana, yani magoli mengi mipira ya cross. Labda tuambie kwanza inakuwaje kwamba wanachosema kwamba ni cha kweli, kama ni cha kweli inakuwaje unashindwa kucheza mipira ya cross?
Kwanza nikwambie kitu kimoja kwamba endo ufanye analysis pande zote au dunia mzima, mipira mingi inafungwa ni ya cross. Ujue? Na binadamu tumeumbiwa makosa ndio tujifunze. Si ni kweli? Kwa hivyo yanapotokea makosa au kinapotokea kitu kama kile, ni kitu ambacho unakifanyia kazi, na kama kweli mimi nafungwa na mipira ya cross nyingi, ni jambo nzuri nimelipata kutoka kwako kupitia labda kwa mashabiki ambao umeongea nao. Mimi nitalifanyia kazi na na imani ndaka vizuri kwamba hakuna binadamu asiye na madhaifu, na madhaifu yangu nitafanyia kazi yataonekana.
Tanzania tuna magolikipa ambao tunawazalisha wanatosha?
Kuna makipa wazuri, kuna makipa wazuri sana. Hapa kwamba niliojiwa kabla mchezo wangu wa kwanza wa dabi, niliojiwa na mwandishi mmoja akaniuliza kuelekea mchezo wa kesho unaenda unamwangalia nani sana, unamwangalia nani katika timu ya Simba? Ati mchezaji kama Kagere mmecheza naye, Kahata mmecheza naye. Nilimwambia kwamba mimi simwangalii Kagere wala Kahata wala Boko, na nayemuangalia mimi ni yule Manula. Huyo ndo nataka nimwangalie anafanya nini, anachofanya nifanye zaidi yake. Unaelewa? Kwamba competition si kwa hawa. Mimi nikiingia kiwanjani nataka yule kipa wa ile pande nyingine anafanya nini. Akifanya kitu na mimi nifanye zaidi yake, kwamba akionyesha yupo pia mimi naonyesha huku nipo. Hiyo ndo competition.
Tayari umemtaja Manula. Tajia magolikipa wengine watatu ambao umewaona Tanzania kwenye ligi ya Tanzania kwamba hawa jamaa wako vizuri.
Naweza sema katika makipa ambao nimecheza nao wanaweza kuwa vizuri, wako vizuri. Naweza sema ndamtaja Manula, ndamtaja si unasema wazawa kwanza, tuanze, si ndio? Katika makipa wazawa wale nimeona wako vizuri, ndamtaja Manula, ndamtaja Metacha, ndamtaja Kado Shabani. Hawa ni makipa ambao nimecheza nao wazao au nimewaangalia wakicheza na nikaona kwamba ni makipa wana uwezo. Ni makipa wana uwezo, wanaweza fanya kazi vizuri.
Umecheza ligi mpaka sasa hivi msimu umeenda kuisha. Kuna gumzo mtaani kwamba Chama Feitoto na wachezaji wengine kwamba nani anaweza kafaa kuwa mchezaji bora wa ligi nzima. Labda wewe tusaidie sasa. Unahisi mchezaji bora wa ligi nzima mpaka msimu umeisha tangia umeanza anaweza akawa ni nani?
Mi kwanza nikwambie kitu cha kwanza, sipendagi kufuatilia wachezaji wa nje. Yani napenda kufuatilia mchezaji ambaye mimi niko naye katika timu yangu, na mi niseme kwamba nahisi Feitoto anaweza, inafaa achukue mchezaji bora kwa sababu ukizungumzia kiwango amekuwa na kiwango. Kuna wakati hapo nyuma watu walikuwa wanasema ameshuka kiwango, lakini alifanyia kazi ule ufiti wake na karudi fiti, na amefanya kazi kila mtu ameona, amefanya kazi kila mtu ameona, amekuwa katika ubora wake, na nahisi kwamba ni mchezaji ambaye akapewa mchezaji bora, sidhani kama mtu anaweza lalamika.
Na mwisho tumeongea na Molinga, anasema kwamba Feitoto Balama Mapinduzi ndani ya miaka 5 kama atakuwa hajacheza ligi kubwa basi yeye mwenyewe atakuwa amejitakia, kwa sababu amesema Balama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Labda unaweza kumzungumziaje wewe kwa upande wako Balama Mapinduzi?
Kwanza niseme namkubali sana Kipenseli, mchezaji mzuri sana, intelligence wise ni mchezaji ambaye akaendelea anavyoendelea, Molinga hajikosea kabisa. Akiendelea hivyo na apate mtu ambaye atamshika mkono, kwamba lazima ukuwe na mtu anakuelekeza. Kusema ukweli, hata anaweza cheza mpaka Ulaya huyu mtoto anajua mpira.
Tuambie sasa ligi ya Tanzania nini kiboreshwe ili iwe nzuri zaidi hapa ambapo ipo.
Naweza sema ligi ya Tanzania cha kuboresha kwanza ni viwanja. Viwanja Tanzania kuna viwanja vingi kuliko Kenya, lakini unakuta viwanja vya Tanzania vingi ni vibovu. Kwa hivyo tuboreshe kwanza viwanja. Kwanza viwanja vikiboreshwa, tutazuia majeruhi, kutakuwa na mpira mzuri na mashabiki wataenjoy.
Faruku, labda kwa kumalizia mwishoni, Yanga amemaliza katika nafasi ya pili, lakini ukiangalia gepo kati yenu na aliyechukua ubingwa ni pointi nyingi sana. Na mashabiki wa Yanga wanachotaka kuona ni kwamba timu yao inarudi kwenye ubora na inachukua ubingwa. Ukitoa kumfunga Simba ila kuchukua ubingwa, labda unawaahidi nini kuelekea msimu ujao mashabiki wa Yanga?
Kusema ukweli, hata sisi tunasikitika sana kwa sababu tumeteleza mara moja, mbili, tatu, mahali ambapo ingefaa tuzibe gepu tukateleza, so mara moja wala mbili, tumeteleza zaidi ya mara mbili, na ndicho ambacho kilitukosti, na tunaahidi kwamba mwaka ujao tutafanya juu chini iwezekanavyo. Sisemi tu kuchukua ligi, bali tufanye vizuri zaidi kuliko ambavyo tumefanya mwaka huu. Ndio.
Faruku, hebu tuambie time is money, umsemo kwa upande wako na uelewaji au unaweza kuuzungumzia?
Naweza nikazungumzia kwamba muda unaenda na muda ndo unaamua. Yaani time will always tell, ujue. So muda ambao utakuwa nao hapa, kama muda wa msimu ujao, kama takuwepo, si tutajituma. Tutajituma na tutahakikisha kwamba wananchi wanapata furaha.
Mzungumzie Mbwana Samatta kidogo vile ambavyo unamfahamu.
Sijamuona sana, ila nilimuona tulipokuwa Afconi. Kwanza niseme he's a leader. Ni mtu ambaye anaweza ongoza kikosi chake. Striker mpambanaji, na ndo kitu cha muhimu. Ujue unapopewa majukumu ya kuongoza timu, lazima kwanza uipambanie timu. Na mimi nashukuru kwamba anaipambania timu yake na anaipambania nchi yake, anapambania timu yake, na zaidi ya yote anapambania Afrika Mashariki. Kwa hivyo nimshukuru sana Samatta.
Eti inasemekana kitendo cha Mugabe kutoka Spurs kwenda Marekani, Wakenya mmeona kazi nkuu au vipi, imekuwaje? Wenyewe wachezaji mliipokeaje, wachezaji wa timu ya taifa ya Harambee Stars?
Si tumeipokea vizuri kwamba kuna maisha baada ya mpira. Na mtu anapokupatia hela hauwezi kata hela. Ujue hela ikataliwi hata siku moja. Mtu anaenda anafanya maisha yake. Mwisho wa siku yeye ameshatengeza historia yake, ni mwingine apambane pia aende pale atengeze historia yake. Ndio.
Labda mwishoni una neno gani kwa mashabiki wa Yanga?
Mwishoni na kwanza ningependa kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa msimu ambao tumemaliza. Wametusapoti sana, wamenisapoti sana, na naomba msimu ujao tuendelee hivyo hivyo kushirikiana na kutangamana, na na imani tutafanya makubwa.
Labda Kitu nikisahau cha mwisho kabisa, Mwalimu Luke kaondoka. Luke lazima kuna ahadi ambazo alikuwa anawaahidi nyinyi wachezaji, labda kwenye mafanikio nataka tufike hapa, tufike hapa. Labda unaweza kutuambia kitu gani ambacho aliwaahidi au aliwataka nyinyi mfanye kuelekea msimu ujao kabla ya kujua kama anaondoka au yeye hajajua kama anaondoka?
Kwanza Mwalimu Luke alikuwa na matarajio makubwa sana msimu ujao, na baadhi yao matarajio ni kwamba kuwakilisha timu kwenda katika mashindano ya kimataifa, na msimu ujao pia alikuwa anaangalia kuibeba ligi kuu ya bara Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi msahau, ingawaje anaondoka, lakini hatuwezi msahau kuna mengi ametufunza, kuna mengi tutayashikilia, na Mwenyezi Mungu akipenda tutafanikisha kile ambacho alikuwa ameanzisha.
Imeumiza sana wachezaji.
Of course, unajua unapokana mwalimu au unapokana mtu kwanza kama timu mnakuwa kama familia. Kwa hivyo kuna kuzoeana fulani, na kawaida mwalimu ameondoka, lazima tuumie. Ni kama vile ambavyo labda kuna wachezaji wataondoka. Unajua ni kawaida kwamba ikifika kipindi kama hichi, hata kama mngependa kuwa wote hamwezi kuwa wote, lazima kuna wale wataondoka. Of course itaumiza, lazima itaumiza, lakini ndo maisha, lazima yaendelee.
Inaweza kaathiri kwa baadhi ya wachezaji ambao waliaminiwa na Mwalimu Luke.
Sidhani, kwa sababu acha nikwambie, mchezaji ni kama soja, mchezaji ni kama askari. We katika mazingira yote unafanya kazi. Kwa hivyo kama ni kweli ni mchezaji unajiamini, sidhani kama unamtegemea mwalimu ndio ufanye kazi. Mchezaji kama askari unajitegemea mwenyewe. Ndio.
Unapenda muziki?
Mimi napenda muziki.
Muziki aina gani ambao unaupenda?
Mimi napenda Lingala.
Wimbo gani ambao unaupenda sana?
Napenda Panzili Kolo ya Ferre Gola.
Tuimbie kidogo kama dakika moja. Tuimbie kidogo Faruku. Tuimbie. Haya poa. Sasa sikia Faruku. Kwa Tanzania msanii gani ambao unamkubali sana?
Kiba.
Mwingine au ni yeye?
Mario.
Kwa nini nyinyi wachezaji mnatoka nje mkija hapa hamwakubali wasanii wao ambao wanaimba hip hop? Papi anawakubali hao hao. Molinga anawakubali hao hao. Nio nzima hao hao, wewe pia hao hao. Kwa nini wasanii wa hip hop hamwasikilizaje wasanii wa hip hop wanaimba michano, wanaichana?
Ujue, wacha nikwambie. Ujue kwanza ndio umkubali mtu lazima ukubali kazi yake na anafanya vipi kazi yake. Kwamba ukiangalia mtu kama Alikiba anavyoandika mashairi yake unamkubali. Ukiangalia mtu kama Mario anavyoandika muziki wake unamkubali. Yaani ni miziki ambayo ukakata na mama mzazi unaweza isikiza. Umeona? Sisemi kwamba au sikashifu kwamba ati wasanii wa hip hop hawafanyi kazi. Kuna wasanii wanafanya kazi nzuri. Kuna msanii kama Roma. Roma namkubali sana, Stamina. Unaona? Kuna kazi ambazo wanafanya unazikubali. Unaelewa? Si ati kwamba tuwakubali, kuna kazi zao wanafanya tunazikubali, hata sisi kule nyumbani tunazisikiza. Lakini kuna mapendeleo fulani au kwamba unahisi msanii fulani, kama labda unaenda mchezoni unataka kusikiza wimbo wake, yani wimbo wake labda una nyota yako, ukisikiza nyimbo zake, basi pale unapoingia kiwanjani unasikia umefarijika, umetulia, unafanya kazi yako fresh.
Wa Kenya lakini au unamkubali kwa sababu shemeji?
Hapana, hapana. Nimeweza kumkubali muda mrefu mbona. Alikiba anafanya kazi vizuri, kazi yake nzuri sana. Sio kwamba ulete utata ati sijesema ati Diamond hafanyi kazi, no.